Mwenzangu, pokea pete
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako, na la Mwana.
kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenipa uzima, amenipa watoto. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenitoa chini chini, ameniweka juu juu. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Kanitoa kwenye shida.
Yeah. Oh, na, na, na. Moko. Sweet like a kuku, tamu sana. Sweet like a soup, I'm going to die. Kwenye dimbwi sijiwezi, nimezama. Mikorazo, my baby banana. Penzi hulifichi, kama ni sindano itachoma. Misi ya miliki, hata wakaniroge Kigoma. Ukiugusa mwili wangu nashituka moyo pa. Penzi wangu nishike sije nikapaa. Kama mvua na mawingu, kama mwezi na anga. Sina jambo kwa jinsi umenikamata. Tena usinipege kiduchu. Sugar, sugar, sugar. My life is nothing without you. Sugar, sugar, sugar. Tena usinipege kiduchu. Sugar, sugar, sugar. My life is nothing without you. Sugar, sugar, sugar.
Heshima kwako. Nimbasima kileki nimbasima, nimbasima bamawe nimbasima, nimbasima batata nimbasima, mwagandagasa kileki mwagandagasa, mwagandagasa kileki mwagandagasa, mwagandagasa kileki mwagandagasa. Shaba egimirembe yabazaile mama, egimirembe yabazaile mama, egimirembe yabazaile mama, egimirembe yabazaile mama. Basima nimbasima kankuru kumbi nimbasima, nimbasima kankuru kumbi basima, nimbasima barumuna bange nimbasima.
DJ Mido on Turntable Mixer.
Hivi ningekata tamaa mimi Charles, hivi ningekata tamaa Kile kimwagandagaza mwagandagaza, kile kimwagandagaza mwagandagaza, mabira mwagandagaza wagandagaza, ibla wagandagaza.
Katika 1 na 2.
Chaba Sindika.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Chaguo la moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu tu karibu yangu, popote.
Ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Nimekuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tujitulize, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, familia ya Mungu, leo ni siku takatifu sana tunapowakaribisha hawa ndugu zetu Astoni Kahwemama na Ansela Karashemera pamoja na Amosi Kibansinza na Bitness Dionis Paulo. Tunawakaribisha kwenye kanisa la Mwenyezi Mungu muweze kufunga ndoa yenu, kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na mapendo yenu hayo. Hivyo tunawakaribisha kanisani kwamba hapa ndipo nyumbani kwa Mungu. Furaha zenu zote zianzie kanisani, shida zenu zitakapotokea ziishie kanisani. Ndiyo maana tunakaribisha humu kwa furaha, tukiwaombea neema za Mwenyezi Mungu. Sasa karibuni kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wanakwaya wimbo.
Harusi ingieni mahali patakatifu, mpate kufunga pingu za maisha. Maharusi ingieni mahali patakatifu, mpate kufunga pingu za maisha.
Katika adhimisho hili takatifu la misa tunazo nia zifuatazo: Amos Sebastiani na Beatrice Dionis Walyamabumbe wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha siku hii ya leo wanapofika hapa kanisani kwa tendo la kufunga ndoa takatifu. Wanamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya njema katika maisha yao hapa duniani. Tuungane na George Mtashobia na Happiness Nyakahoza Wakasharunga, wanaombea watoto wao waliofika hapa kanisani, Ansira Karashemera na Aston Kawemama, ili kufunga ndoa. Wanamuomba Mwenyezi Mungu awape amani, afya njema, lakini pia mapendo katika maisha yao yote. Tuungane pia na familia ya Mwalimu Abel Mbambura wa Kasharunga, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wao kufunga ndoa takatifu na yote Mwenyezi Mungu aliyowajalia, na wanamuomba Mwenyezi Mungu sherehe hii, wanamuomba Mungu sherehe hii itanguliwe na Mungu na ikamilike kwa amani na salama. Tuombe. E Mungu, wewe ulipomuumba mwanadamu ulitaka uwepo umoja kati ya mume na mke. Uwaunganishe hawa watumishi wako kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, uwape pia kuwa mashahidi wa mapendano hayo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 9. Ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi watoto wake, mfanyapo mema wala msitishwe kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili muirithi baraka. Neno la Bwana.
Chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na ukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Tumaini letu leo ni siku njema sana, hasa kwa hawa ndugu zetu wanetu wanapoonesha mapendo yao leo hii mbele ya kanisa na mbele yetu sote, kwamba wanakuja kufunga pingu za maisha wakijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kwamba wenyewe ni wake Kristo, wenyewe ni wake Mungu na wenyewe ni watu wa kanisa. Tuwapongeze. Furaha yao ni furaha yetu pia, kwa kuwa nasi tumeongeza watu wa kusimamia katika ubatizo wetu, kusimamia watoto wetu katika sakramenti ya ubatizo, na tumepata watu wa kuwa wasimamizi wa sakramenti ya ndoa. Ni furaha kwa kanisa, lakini pia ni furaha kwao pia. Ndugu zangu wapendwa, tumekuja kanisani hapa ili muoneshe mapendo yenu kwamba hakika ninyi mnapendana na hakika mnapendana, sababu tumependa sisi tutambue upendo wenu. Ndiyo maana tumekusanyika hapa sote, watu wote hawa wakiwa wamesubiri maneno yenu, kukubaliana kwenu hapa mbele ya kanisa na watu kwamba ninyi wapendana siku zote za maisha yenu. Basi nia yenu hiyo iongozwe na sala, nia yenu hiyo takatifu iongozwe na majitoleo kwenu ninyi kwa Mwenyezi Mungu pasipo kujibakiza, kwa kuwa tayari mmeanza maisha yenu kwa sakramenti ya ndoa. Vivyo hivyo maisha yenu yaishi kwa mkiwa katika hali hiyo hiyo ya sakramenti. Maana yake mfe katika Kristo, mfe mkiwa wanandoa. Sijawatukana labda wangu mfe au sitonifa. Sijasema kwamba mfe bwana, kwamba ni mwatukana. Kufa sio tusi. Kwa hiyo msije mkasema pala nikuharibia sherehe. Uganda tu. Kwamba mzeeke mkiwa katika sakramenti ya ndoa na mfe kwenye sakramenti ya ndoa na omwana gamba ati nango kora kwa bwakya mfe kwa hivyo. Manya niko ndio gambira na mtu kumanya. Na hivyo baada ya kutua hapo, tafakari basi juu ya somo la kwanza ambalo Mtume Petro anawaambia wanaume, anawaambia wanawake kwamba ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe na mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kwamba wanawake ninyi akina mama mkiwatia waume zenu, naambia ninyi na sio wote, ninyi tukisema gambira balinzi walimu ningambira mama toke nanyi mwangira mama ndio, kwamba ninyi wake mkiwatia waume zenu basi mtakuwa kivutio kwa watu wengine hata ambao hawajamjua Kristo, wataona mwenendo wenu mzuri, nao watampenda Mwenyezi Mungu kwa kuangalia ninyi. Leo kumbuke kama ni mafundisho ya mwisho Leo mlia mwisho wa mwisho siko katikisa mafundisha mimi nafundisha leo.
Leo ndio mwisho, leo ni finali, leo ni nekta. Sawa? Leo ni nekta, sio moko, ni nekta. Yaani wa mwisho leo. Na mtakapofaulu napatia vyeti. Kwa hiyo msikilize. Vyeti mko. Kwamba wake mwatii waume zenu. Mkiwatii basi mtawasababisha watu wengine hata wasiokuwa na imani kuwapenda waume zao, yaani kusuka nywele na kutia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele ya Mwenyezi Mungu. Nina imani sana kwamba Bitness pamoja na Ansela jinsi waliopendeza hivi, na moyoni mwao wanapendeza hivi. Mimi najua hivyo kwa sababu muda sio mrefu baadhi hapa wamepokea sakramenti ya kitubio, manake jinsi walivyo wazuri nje na ndani ndivyo walivyo wazuri. Je, bashe beraka tibashe ndefu basi kuwe ni alama ya nje, lakini pia ndani mfano hivyo hivyo ndivyo Petro anavyoasa hivyo. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu kwa kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu. Najua Sara alikuwa anamuita Ibrahimu bwana, sio hivyo? Kwa vile Sara alimtii Ibrahimu akamwita bwana, nanyi ni watoto wake, fanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Jao wauliza vizuri hawa akina Bitness na Ansela kwamba unamhitaji huyo aitwe peke yake, au waulize msikie, waulize aliweka. Lakini nataka niseme hivi, heshima ni kitu cha msingi kabisa. Petro kwanza aliwaambia wanawake, baadaye wanaume akawaambia nao. Kwa hiyo msikie vibaya kwamba umuite huyo mume wako huyo Amos, Amos no iwe Amos business umwete Amos mwaya mana oromulika tagaroko tokete ba Amos anga baba fulani, baba fulani, baba fulani. Hapo utakuwa umemtia heshima na utakuwa umempandisha juu, naye atajisikia vizuri. Kila mmoja tu garibu makumona heshima. Heshima akikosa nje walau nyumbani. Vipi hivi kasela tashemera kwa shemeroti ni kuona nimeta okumshaja oti ta Astoni ni wale kizungu Aston ta Aston tiasi iwe Toni ni kumweta tata Toni iwe Toni Mungu Aston kwa katika siasa zake kota katara ashaika kota kugombia katika kama tata we mama heshima baba fulani Mungu atajala zao muda sio mrefu, miezi hata kabla ya mwaka. Baba fulani unaona, hapo utakuwa umemtia heshima, naye atajisikia vizuri na atajisikia faraja. Unapomheshimu mwenzako, ndugu yangu, nawe pia unaheshimika. Hawezi ukamheshimu mume wako naye pia ashindwa kuheshimu. Na kuheshimu mke wako vivyo hivyo nawe mheshimu hivyo jinsi alivyokuheshimu. Ndivyo Petro anavyotuimarisha hivyo. Kaeni na wake zenu kwa akili sana sana, ngetera wote hiyo. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, na nyinyi nawaambia kuheshimiana kama chombo kisicho na nguvu. Lakini mwanamke ni chombo kisicho na nguvu kweli? Na wasiwasi. Samson alikuwa na nguvu. Na tunaendelea. Mheshimu mkijua kwamba hawa ni warithi pamoja nanyi neema ya uzima, ni warithi pamoja na ninyi. Ninyi sio mwili mmoja, sio miili miwili tena, bali mtakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo maamuzi ya mwanamke ndiyo mwanaume. Mkijua kwamba mtakapoitwa kwenda mbinguni mtaurithi ufalme wa mbinguni pamoja, ingawa mbinguni hakuna kuoa na kuolewa. Lakini Petro anasema kwamba ninyi mtakuwa warithi pamoja wa neema ya uzima, mkibaki pamoja hivyo, kwa wewe ukibaki naye hivyo hivyo, kwa kumheshimu na kwa kumpenda, mtakuwa warithi pamoja neema ya uzima huko mbinguni. Kuwa na utamu huo huo ambao leo hii mnaonyesha kwa watu, huo ndio uchumvi. Uchumvi chumvi ikishaisha utamu wake sio chumvi tena. Nanyi pia mkibadilika badilika uzuri wenu tunaona sasa hivi, baadaye mkaanza kufanya mambo ambayo sio yenyewe, mtakuwa mmepoteza ule uchumvi. Uchumvi baki mkiwa na ule utamu kama chumvi siku zote za maisha yenu, ili muweze kufaa kwetu sisi na kwa watu wote ambao mtakutana nao. Basi tunaombea neema za Mwenyezi Mungu na mapendo yenu yaweze kudumu mpaka siku zote za maisha yenu, na mpate uzao mkubwa, watoto wengi wawazunguke kama vichipukizi vya nini? Vya mzeituni. Mimi nimependa kusema kwamba wazunguke kama vichipukizi vya fia. Vichipukizi vya fia, mizeituni huko haipo. Nasema vichipukizi vya fia, tunaelewa kwamba ule mgomba ule fia usipo utengenezea vizuri pembeni hapo utakuta vichipukizi vimekuwa vingi vingi, sio hivyo? Vya nana, yani vya nana ndio vichipukizi vya nana kimezira zira zira zira, lakini katikati kuna mgomba ule mkubwa, sio hivyo? Uliovizaa. Nanyi hivyo msimame, watoto wenu wawazunguke hivyo kama vichipukizi vya fia. Ukiangalia hivi umuone na umuone onakasiga fulani kama kawe wanakasiki fulani oneka juku kawe onene neno lina hivyo ndio vichipukizi ambavyo tunasema mzuri. Basi pate uzao mkubwa, na katika uzao wenu huo mtoe miito mitakatifu ya kutufaa sisi wanadamu, miito mitakatifu ya ndoa na miito mitakatifu ya upadre, ili nanyi muweze kupata baraka katika maisha yenu haya ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Kakigamba, kakigamba, Mungu Kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao Na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Aston Kawema Kibansinza na Bitness Dionizi Paulo, mefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi.
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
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 Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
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 Basi kwa kuwa mnakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Tangu ya pea moja ndio mkono wangu wa kulia. Mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Mimi Amosi Sebastiani nakupokea wewe Bitness Dionizi uwe mke wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, na kuheshimu siku zote za maisha yangu. Katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Bitness Dionizi nakupokea wewe Amosi Sebastiani uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na hauthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Wapigie makofi wote mpaka harusi.
Shika pete ya bibi harusi. Halikadhalika bibi harusi utashika pete ya bwana harusi, na mkizunganisha pamoja kama mlivyofundishwa na mwalimu wenu. Shike hivi. Mwenzangu, pokea pete hii. Mwanaume uvalishe pete
Mwenzangu, pokea pete iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi itafuata kwanza sala kuwaombea hawa wanandoa, na baada ya hapo watajipongeza wenyewe. Safari ilikuwa ndefu, na hatimaye nami nitawapongeza na katekista. Baadaye nanyi kianza pamoja na hawa wajulizi watawapongeza, watawageukia, watawapungia mikono, nanyi mtaanza kuja mkiwapongeza. Wakati huo huo ndio itakuwa ni wakati wa sadaka. Hivyo wanaoandaa kibaba cha sadaka, wakati huo ndio mtakuja kuwapongeza na sadaka hapo hapo, alafu tunaenda mbele. Sasa tusimame kwa ajili ya kuwaombea. Ndugu zangu, tumuombe, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa Bwana bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo walivyopendana na kanisa lake. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu na kuwapeleka kwa Kristo, wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani.